Suila Asheikhu Ibn Uthaymin rahimahullah, ameulizwa Sheikhu Ibn Uthaymin Allah mrehemu, binisbati lilqiraa, kwa munasaba wa kusoma, hal yajuzu alqiraatu ala almilhi, je, itafaa kusomea chumvi? Warashihi fi arjai lbait, na kutupa pembezoni ya nyumba. Yani mtu amepatwa na matatizo, anaishi katika nyumba ambayo anaishi kuna matatizo ndani yake. Sasa akamtafuta mwalimu, wao wanawaita walimu, akamwelezea yale matatizo. Basi mwalimu akamtuma chumvi. Hiyo chumvi kazi yake nini? Lilihtirazi minashayatin, kwa ajili ya kujihifadhi kutokana na mashayatin na mashetani, wa ghairihim, na yasiyokuwa hayo. Yani ule ustazi anamtuma, kama ni mwalimu au gisi wanavyowaita, ule ustazi atamwambia kalete chumvi. Basi ile chumvi ikifika, huyu ustazi anaanza kuisomea. Akimaliza kuisomea, anafika anachukua, ataimwaga kama ni uani au kama ataizungusha nyumba nzima, ili kujihifadhi na mashaitani. Sikia Sheikh gisi anavyojibu Al-Uthaymeen Allah mrehemu, anasema la, jibu lake hilo haitofaa mtu kufanya hivyo. Hadha ghairu sahihi, hilo halipo sahihi. Qauluhum, kauli yao wenye kufanya, innahu idha qaraa ala almilhi, kwamba mtu atakaposomea chumvi, wa dharra, na mbegu ya mihindi, fil baiti, katika nyumba, la tuqarribuhu shayatin, kwamba mashetani hawataisogelea hiyo nyumba. Hadha khata'un, hilo ni kosa. Walaisa bisahihi, na sio sahihi, na hiyo sio sahihi. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio sahihi mtu kufanya hivyo. Wala yajuzu alamalu bihi, na haitofanya kulifanyia hilo kazi, haitofaa kuifanyia kazi hilo jambo la kusomea chumvi au mbegu mbegu. Na mambo mengine yanatokea katika jamii, mambo kama haya kwa sababu ya uchache wa elimu. Mambo kama haya yanatokea kwa sababu ya uchache wa elimu. Lau mwanadamu angefahamu wapi anapokaa Ibilisi, sheitani, asingeweza kutoa pesa yake wamfanyie mambo kama haya, kwa sababu sheitani kiti chake kiko juu ya bahari, na sote tunafahamu bahari inapatikana chini, chumvi inapatikana chini ya bahari. Ushetani anawezaje kukaa juu ya bahari hali ya kuwa chumvi inafukuza mashayatini? Kweli ghairu maqul, habingi kwenye akili. Jambo la pili, walimu huwa wanawatuma miindi, yani mahindi au mbegu mbegu, kwa sababu utawakuta wengi katika walimu wanajishughulisha na mifugo, japokuwa ina maana nyingine hiyo mifugo yao wanavyovitumia kama njiwa, kuku, bata.
Sasa atakapokutuma wewe mahindi, na walimu wengi huwa wanamtuma mtu mahindi au mchele, kwa sababu atakapomaliza kuisomea watakwambia hii mihindi haina kazi tena bwana, haina kazi, acha tuende tuipe kuku, ni sadaka. Yani njiwa zake au kuku zake zinakuwa zimefaidika kula kwa namna hiyo. Sasa tuweni makini jamani, tuwe makini, na hatutokuwa makini kama hatushikamani na njia ya kutafuta elimu. Kwani sisi wote ni lazima tuwe mashehe? Hapana, lakini sisi wote ni lazima tusome. Sisi wote ni lazima tusome. Maadamu ni Muislamu, yajibu alaika an taqra, ni juu yako kusoma maadamu ni Muislamu. Qu anfusakum wa ahlikum nara.
Allahu akbar.